Sema siku za mwisho watu watasikiliza mafundisho ya mashetani na watawachagua walimu wao, kwa sababu ulikuwa unataka pombe. Wakija watu wanasema kuna dini ya kunywa pombe. Sasa wewe shida iko, si utaenda kule? Lakini wale waliokoka, wale wanaompenda Bwana hawatalewa kwa mvinyo, bali watajaa na Roho Mtakatifu. Kama unanielewa, shangilia kwa Bwana. Haleluya! Kwa watu wapumbavu sana, kama kanabii Tito wako wengi sasa hivi. Anasema bwana, wewe ukiwa na kijakazi chako oa tu. Wengine anasema sasa hivi ukifanya uzinzi sio uzinzi, unafanya matusi. Yaani sio uzinzi, sio damu. Hao ni waongo, hayo ni mapepo. Sikiliza, lazima leo ushuke juu ya mkoyo wakutane na Yesu akupadilishe watakatifu walio duniani. Hao ndio bora, ndio Bwana anafurahishwa nao. Mtu aweza sikudanganya. Na pasta, tutahubiri injili ya kweli, hata kama watu wasitoe sadaka wasitoe, wale wanaotaka kweli watasikia. Maana tuliambiwa mtafahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Nasi tumezaliwa kwa kusudi hilo, sio tujaze makanisa, bali tujaze watakatifu, watu walio tayari wanakwenda mbinguni, wako tayari kushuka juu ya mikoyo, waache bia, waache dhambi, waache ulevi, waache uzinzi, waache sigara, waache manyanyaso, waache uchawi, waache mambo mabaya, wamkimbilie Yesu, wamkimbilie Yesu. Wakati umefika, mboa, fanya maamuzi leo. Wokovu ni kwako, wokovu ni sasa. Leo watu wengi hawataki tena injili hizi, wanataka waambiwe pokea magari, wanataka waambiwe pokea majumba. Sasa pasta, nauliza leo, Zakayo ungemwambiaje? Maana cheo anacho, magari anayo, majumba nayo, lakini alikuwa hana Yesu. Zakayo alikuwa anakosa Yesu. Leo naongea mtu mmoja, wewe unamhitaji Yesu. Haleluya, sema amina tena. Hey, wangapi wanapenda niendelee?